Hello, I'm King Genius. Leo ninataka nikufundishe wewe ambaye unauza eneo lako, unauza nyumba yako, unauza gari yako, kitu chochote ambacho unauza, lakini hususani kitu hichi ninachokufundisha mimi wewe ni eneo, nyumba, kiwanja, utakiuza kwa haraka sana. Hichi unachokiona hapa, hichi ni chungu. Hichi unachokiona hapa, hichi ni chungu. Kinachotakiwa wewe ufanye ni kitu kidogo sana, ni kitu kidogo sana. Chukua mchanga wa eneo lile, chukua na maua lozi. Hii ni lozi, lakini hii ni ya bandia. Chukua lozi ambayo ni majani halisi, ambayo ni haya hapa, haya hapa. Haya ni lozi yaliyokaushwa. Chukua na mchanga wa eneo lile, njoo weka kwenye chungu. Chukua udi zikatekate. Chukua maji ya mtoto mdogo aliyeogeshewa ambayo hayana sabuni kidogo, yamimine kama hivi, yataloa. Sawa? Kisha nenda kwenye moto ambao ni mkaa, weka yakaange hivi vitu vyote, huku ukiweka nuio yako nzuri, na ukipata marashi ambayo yananukia vizuri, nayo tia humu, ambayo yatakusaidia. Kwa mfano mzuri, unaweza ukachukua marashi ambayo kama haya, mfano kama hii ekeda, ukaimimina hapa. Sawa, hii nayo itakusaidia. Na ukishamaliza wewe, ule moshi unaotoka kwa kukaanga huu mchanganyiko, ndivyo unavyovuta wateja. Ukishamaliza mchanganyiko huu, nenda kamwage sehemu ya tukio, au kama ni gari unataka nayo uuze kitu chochote, nenda kakiogeshe. Lakini vile vile hii haijaishia hapo tu, unaweza ukachukua hata mchanga wa bahari ukaukaanga kwa kutumia mchanganyiko huu, ukaogea we mwenyewe, unakuwa na mvuto kwa wale dada zetu wanaodanga, wale wanaotaka mvuto, wale wanaotaka mambo mengine kuonekana. Sawa, mvuto huu unaweza ukaogea wewe mwenyewe, lakini wewe unataka kuuza eneo, chukua mchanga wa sehemu husika. Wewe unataka mvuto wako, wewe unataka kuonekana, wewe unataka mambo mengine na mengine ambao nadhani watu wazima wanaelewa tunaongea nini. Chukua hii, chukua na mchanga wa bahari, ule utakusaidia na utauza kwa haraka.